Sehemu ya 18, kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo hata viongozi wa jeshi la polisi sasa walianza kuchachawa na taarifa ile mpya kwamba Captain Chui Mchafu alionekana kwamba ndo aliyekuwa amemteka Tina sehemu fulani hivi. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ya 19 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu, ikiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Bwana Edgar Mbogo ambaye huyu anapatikana kwa 0717 924 403. Na kujuza tu kwamba tunaelekea mwisho wa msimu wa pili wa simulizi ya Kiapo cha Damu. Tutaingia msimu wa tatu ambao huu inawezekana ukaupata wote kabisa kwenye application yetu ya SmixApp pale tu ambapo utamaliza kusikiliza sehemu hii ya 19. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix na hii ni sehemu ya 19. Ukweli kila mmoja wao alikuwa anazidi kuumiza kichwa, hasa mara baada ya kufika kazini saa 1 kasoro na kukuta waandishi wa habari wakiwa wamejaa katika eneo la polisi mkoa. Walikuwa wanasubiri kupata habari kutoka kwa wasemaji wa jeshi la polisi, staff officer pamoja na RPC. Walikuwa wanaingia kwa pamoja tu wakiwa wanashangaa hali ile. Wakawaelekeza madereva wao kwamba kuzungusha magari nyuma ya jengo hili, maana hawakujua kabisa watazungumza kitu gani na waandishi wale wa habari kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari, wakiwemo waandishi wa magazeti, redio pamoja na TV. Huko nyuma ya jengo sasa polisi headquarter walishuka kwenye magari yao na kuingia kwenye mlango wa nyuma, huku RPC akimweleza staff officer kwamba aagize waandishi waondoke ili waje baadaye, maana sasa bado walikuwa hawajapata habari kamili. Wakati RPC akiwa anapandisha ofisini kwake, staff officer alikuwa anaelekea mapokezi tu kutoa maelekezo kwa askari aliyeko pale ili awaambie waandishi wa habari, lakini ile tu anatokea pale mapokezi kuchungulia nje, akamwona tayari RCO Fredrick Kidubo alikuwa tayari amesimama huku akiwa anamulikwa na kamera za waandishi wa habari. Alikuwa anazungumzia na waandishi wa habari wale. Mwanzo alishtuka kidogo, lakini akajipa moyo, pengine anawaeleza waondoke zao kusudi waje baadaye. Staff officer akasogea kidogo kwenye mlango na kisha kutega sikio. Ni kweli kabisa tuna matukio yametokea, matukio matatu, ikiwa ni pamoja na mauaji ndani ya hospitali ya mkoa ambapo kuna muuguzi ameuawa akiwa kazini, lakini pia tumepotelewa na askari wetu Inspector Christina Benson ambaye anasemekana alitekwa jana majira saa 2 usiku, tukio ambalo limeambatana na tukio la kukutwa na watu watatu wameuawa, na tunamshuku moja kwa moja Kapteni Chui Mchafu kutekeleza matukio haya yote matatu. Jeshi la polisi linafanya juhudi za kumsaka mtu huyu pamoja na washirika wake wote. Mpaka pale staff officer alikuwa amejishika kichwa chake na kuelekea ndani. Alikuwa anapandisha ngazi mpaka kwenye ghorofa nambari 3 kwa RPC ambaye huyu alimkuta akiwa na maofisa kadhaa kule ndani. Yaani tayari ameshavurugika. Alizungumza vile staff officer mara tu baada ya kuingia ofisini kwa RPC. Nimeshaambiwa hapa, yani kumbe huyu Kidubo alikuwepo na hao wenzake hao, na walikuwa wanasubiri hiki kikao kiishe ndipo aongee na waandishi wa habari. Lakini yeye akasema kwamba atazungumza nao kwa kifupi tu na kueleza kwamba wasubiri habari zaidi. Alizungumza vile RPC kwa sauti tulivu ambayo ilionyesha kwamba hakupendezwa kabisa na kitendo kile cha bwana Kidubo kuzungumza na waandishi wa habari. Haule naye hakuwa ametulia kabisa. Aliwasiliana na Agent Festo Anthony na kumwagiza aende mpaka hospitali akiwa na ile picha ya mwanamke ambaye alikuwa anamkimbia tena siku ile na yule ambaye alionekana akiwa anafuatiliwa na marehemu Mchopa. Hakikisha wanahoji watu ambao wana muda mrefu pale hospitali. Si ulisikia kwamba huyo nesi alikuwa anamtaja jina hilo la Bella, huyo muuaji? Pengine ni mtu ambaye anajulikana pale hospitali na ndio maana wanajitiba na nguo nyingi sana mwilini mwake. Alisisitiza vile bwana Haule wakati anampatia maelekezo Festo juu ya kutafuta undani wa tukio hilo la jana, kama litakuwa linahusiana na ule mwanamke ambaye hata staff officer pia anasema kwamba alishawahi kumuona kwenye kamera za hospitali, japo ghafla diski ilichukuliwa na Chui Mchafu. Ukiachilia mbali makamanda polisi mkoa, lakini pia bwana Ganza kupata usingizi kutokana na ujumbe mzito sana aliyokuwa amepewa na Jensen, ambapo alikuwa anatoa kwa mara ya pili sasa, ambapo mara ya kwanza alikuwa ni miezi 3 iliyopita hivi. Na kilichokuwa kinamchanganya zaidi Ganza alikuwa ni kujiamini kwa kijana huyu Jensen ambaye mara ya kwanza alikuwa anamchukulia kama kijana dhaifu tu, lakini usiku wa jana aligundua kwamba Jensen sio kama alivyokuwa anafikiria. Jensen ni kijana aliyekuwa amepania kumtoa babake gerezani na wao kuingia gerezani badala yake.
Mara baada ya kuona swala hili kwake linakuwa ni zito, Bwana Ganza sasa alituma ujumbe kwenye grupu la WhatsApp la wenzake wale wanne waliokuwa wamebakia, na kisha aliwaeleza ujio wa Jensen jana usiku na ujumbe aliokuwa ameuacha. Kwa nini hukumfikiria mbali bwana wewe? Aliuliza vile Lugembe. Sikuwa na bastora muda ule, alijibu vile Ganza. Kipindi hiki sio cha kuacha bastora. Si unajua kwamba tuko kwenye hatari kubwa sana, alizungumza vile Makombe. Naona sasa tujadili kuhusu ile swala, maana wa watu wanajua kila kitu, na siku likiwa hadharani swala hili tutaumbuka na kuisha jela wote, alizungumza vile Kumbala. Ni kweli kabisa, na kinachotakiwa hapa ni kuzidi kuficha ushahidi kabisa, alishauri vile Makombe. Ushahidi kama upi? Aliuliza vile Ganza. Na wewe sio kama mtoto bwana, ina maana kwamba umesahau kwa watu wanaweza kutuharibia hapa ni Samson pamoja na Kidawa? Aliuliza pale Lugembe, na hapo Kumbala kaongeza, na tena kama huyu Queen huyu ameshamjua kabisa kwamba ndo anaitwa Kidawa na wameshaanza kumfuatilia tayari. Hapo ukaanza mjadala mrefu ambao ulikuwa unasema watu wale wawili wauawe ili kuficha siri ile, lakini Ganza akasema kwamba Samson hawezi kuuawa kwa sababu amekuwa ni msaada mkubwa sana kwao katika kutekeleza mauaji, kwa hivyo haitakiwi kuuawa, lakini Kidawa ambaye walishamshtukia ndiye auawe tu. Lakini unajua kwa maana alimgundua Kidawa ni Tina peke yake ambaye jana tumeshampatia sumu kali, kwa hivyo tunasubiri tu kidogo kusudi tuone matokeo ya ile sumu, alishauri vile Lugembe, na kikao kiliisha pale. Walikuwa wanaagiza na baadaye wakutane tena kule msibani. Inspekta Danieli alifika polisi Dakota mapema tofauti na ilivyokuwa kawaida yake. Moja kwa moja alipandisha ghorofa ya tatu kwa lengo la kwenda kwa staff officer, lakini katibu muhtasi wa staff officer akamweleza kwamba staff officer yupo kwa RPC na kuna kikao kilikuwa kinaendelea. Kwa hivyo Daniel alishuka na kuingia kwenye gari yake. Safari ya laini ya polisi ilianza, na huko ndiko alikokuwa anaishi Inspekta Tina, ambako huko alikuta mlango bado umefungwa. Aliondoka zake mpaka hospitali kwenda kuuliza kama alikuwa ameonekana Tina kule mahali pale. Alipita kwenye mgahawa wa Bisilina ambapo napo pia hapakuonyesha dalili ya uwepo wa biashara ile, na tena ilionyesha kwamba haikufanyika kazi yoyote kwa siku kadhaa nyuma. Hapo alianza kujiuliza maswali. Mama huyu atakuwa wapi? Ama na yeye atakuwa ameshatekwa tayari? Na kama ameshatekwa atakuwa salama ama atakuwa ameuawa? Ukweli alikuwa na maswali laini sana. Ukweli alikuwa na maswali rahisi sana kwa Danieli, lakini majibu yake yalikuwa na magumu sana kwa inspekta huyu Danieli, kwa sababu kama yule mama atakuwa ametekwa kama ilivyokuwa kwa Tina, basi mhusika angekuwa ni baba yake tu, maana aliona dalili ya maelewano mabaya kati yao. Kikao ndani ya ofisi ya RPC kilikuwa kinaendelea, na kwa makamanda walikuwa wanazidi kushushana lawama za kuwa swala hili wamelifanyia uzembe wao wenyewe. Kwanza, kitendo cha kumtangaza Inspekta Tina pale msibani kwamba ndiye aliyempiga risasi Chui Mchafu ilikuwa ni hatari sana kwa usalama wake. Alizungumza pale OCFFU akiwa na mshtumu Kidubo aliyekuwa ameshindwa kabisa kujibu swala hilo, na alikuwa ametazama chini tu huko moyoni akiwa anajisemea mbele chake tu ndio kimemponza. Wakati ule ule pia staff officer naye alikuwa anashusha tuhuma zake. Ona sasa umeenda kuzungumza na waandishi wa habari kabla hata hatujafanya kikao cha ndani sisi wenyewe. Hii ni kinyume kabisa na maadili ya kazi Bwana Kidubo. Kiufupi, shutuma nyingi sana zilimwangukia Bwana Kidubo ambaye safari hii aliamua sasa kujaribu kupangua shutuma zile. Lakini afande, hatuwezi tena kuficha swala hili kwa sababu habari zimeshaenea katika kila kona ya Tanzania. Alizungumza vile Kidubo ambaye kama ungemuona kwa wakati ule ungesema kwamba alikuwa ni mtu mwema sana, lakini Kidubo ndo alikuwa ni mchafu na muhuni kweli kweli. Lakini ilibidi tukae kwanza kwa pamoja tujadili, tuzungumze kitu gani mbele ya vyombo vya habari, alizungumza vile staff officer. Na kile kwamba nimekosa afande, lakini mimi naona tusiweke sana mjadala mrefu. Cha msingi kitoka kibali cha kuwasaka watu wanaoshukiwa kufanya matukio matatu, yani huyo Kapteni Chui Mchafu na watu wake wa karibu, alizungumza pale Kidubo kwa sauti ya utulivu. Wazo hilo liliungwa mkono na watu wote pale ndani na kuanza kupanga vikosi vya upelelezi zaidi kwa ajili ya msako wa mtu ambaye alikuwa anaitwa Kapteni Chui Mchafu. Na Bwana Kidubo alikuwa anatumia upenyo huo mkubwa kulinda rafiki zake akina Ganza na wenzake. Kwa kuwa huyu sasa jamaa anawawinda matajiri na watu wakubwa wakubwa hapa mkoani, mimi naona wachaguliwa askari wenye uwezo mkubwa sana kusudi wa wachunge hawa matajiri, na nadhani pia kwa hilo litapunguza vifo na matukio ya ujambazi kidogo, alizungumza vile Kidubo, na hoja yake ikachukuliwa kwamba ilikuwa na maana kubwa. Sasa akiwa anaona giza usoni mwake kwa mbali, Tina aliyekuwa amelala chali Akasikia sauti ya mvumo fulani hivi wa taratibu. Ndipo sasa alipoamua kufumbua macho yake na kukutana na feni ya panga boy juu ya ceiling board ya chumba kile. Tina alihisi kwamba atakuwa hospitali pengine, maana katika kumbukumbu zake mara ya mwisho alikuwa ameokolewa na Captain Ishi mchafu akiwa amezidiwa kwa sumu aliyokuwa amewekewa na ule kijana wa Makulu Motel. Na ghafla macho yake yakafunikwa na giza, na sasa ndo alikuwa anazinduka na kujikuta yuko pale na tena ndani ya chumba chenye harufu nzuri. Hapo Tina alitazama pembeni upande wa kushoto kwake, akaona kwamba kulikuwa na meza ndogo nzuri ya kioo, na kisha mbele kulikuwa na kochi zuri la mtu mmoja. Sambamba pia kulikuwa na mandhari nzuri sana katika chumba kile ambapo kilionyesha wazi kwamba kilikuwa ni chumba cha hoteli. Hapo Tina akakumbuka usalama wake, maana alikumbuka kwamba mara ya mwisho alichukuliwa na Kapteni Chui mchafu na kuwa na nguo hata moja katika mwili wake mara baada ya Samson kuzichana chana kusudi ambaki. Tina akajitazama kwenye mwili wake, akaona amefunikwa na shuka zuri la pale hotelini ambako mpaka sasa hakuwa anajua yuko wapi, kama ni hoteli ipi, japo ilionyesha kwamba ilikuwa ni hoteli ya kifahari, na huko mbele yake ikionyesha TV kubwa tu ya inchi 32 ambayo ilikuwa imezimwa. Tina alifunua shuka na kisha kujichungulia, akajiona bado tu amevaa zile nguo ambazo zilikuwa zimechanwa vibaya na Samsoni. Nitafanyaje mimi jamani, na kazi nimeshafukuzwa na sasa hivi sina msaada wowote ule. Jinsi nina hata sijui yuko wapi, simu nimepoteza. Alikuwa analalamika sana vile Tina, na kabla hajamaliza kulalamika akashtuka kwa mlio wa simu yake ambayo ilikuwa pembeni yake. Alishangaa kuona simu iko juu ya taulo. Si nilidondosha mimi hii simu jamani? Alikuwa anashangaa vile Tina kwa akiwa anajiinua na kisha kuichukua ile simu na kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Hapo Tina alishtuka zaidi akiwa anajipikicha macho yake. Nilikuwa naota au ndo sasa hivi ndo naota? Alikuwa anawaza vile Tina kwa akiwa anachia tabasamu na kuipokea simu ile akionekana kwamba haamini kabisa macho yake. Hello, aliita Valentina kwa sauti ya uoga kama vile alikuwa anajaribu kusudi aone kama kweli aliyepiga ndo alikuwa amedhamiria kupiga ama alikuwa amepiga tu kwa makusudi kwamba alikuwa amekosea namba. Kwanza Tina alisikia sauti ya mtu aliyekuwa anashusha pumzi nzito na kisha alizungumza. Siamini kama kweli nazungumza na wewe. Kwani bado uko na majambazi hapo? Ilikuwa ni sauti ya Jensen iliyokuwa inavuma masikioni mwa Tina muda ule ambaye alikuwa ameacha tabasamu la mshangao mara baada ya kuona Jensen sasa amempigia. Sipo na majambazi Jensen. Kwa nini hukupokea simu yangu muda wote wakati nilikwambia kwamba nilikuwa kwenye matatizo? Au bado umekasirika vile ambavyo nilikupiga? Aliuliza Valentina mara baada ya kuona kwamba Jensen hakuwa na ugomvi na yeye. Nilikuwa Njombe huko. Nimeingia jana usiku, kwani hujaona misikolo zangu? Alafu mbona kwenye maredio na TV wanasema kwamba umetekwa na sijui nani, chui sijui nani nani? Aliuliza vile Jensen kwa sauti ambayo ilijawa na mshangao wa kutoamini kabisa kile ambacho Jensen alikuwa anazungumza. Hakika kama ungemsikia Jensen usingeamini kabisa kwamba ndiye Captain Chui mchafu mwenyewe. Yaani Jensen hata sijui mimi nikwambiaje. Ungesikia tu mwenzako nimeshakufa tayari. Alizungumza Valentina huku akiwa anainuka na kuchungulia dirishani. Ungekuwa umekufa? Wewe uliniambia kwamba una matatizo, sijui umefukuzwa kazi na hauna pa kwenda. Sasa mbona kwenye ma TV wanasema kwamba umetekwa? Aliuliza vile Jensen huku Tina akiwa anachungulia nje kusudi kujua alikuwa wapi. Naomba nisikilize Jensen. Naomba msaada wako. Hayo mengine achana nayo. Ni mambo ya kazi tu. Naomba nisaidie nipate nguo kwa sababu sina nguo hata moja hapa ya kutokea hapa nilipo. Alizungumza Valentina ambaye alipotazama kwa kupitia dirishani akaziona bustani nzuri zilizokuwa zimepambwa na maua mazuri ambayo yalikuwa yamezungukwa na ukuta mkubwa wenye fence. Sasa mimi nguo nikuletea wapi? Maana pale nyumbani kwako nimepita mara nyingi tu nimeona hakuna mtu. Alafu kama hujavaa nguo nikija si utanipiga tena kama ulivyonipiga ile siku? Aliuliza vile Jensen kwa sauti ya mshtuko iliyokuwa imejaa tahadhari. Hapo Tina alicheka kidogo. Jensen bwana, si nimeshakwambia kwamba sikupige tena. Wewe naomba ninunulie tu nguo alafu nitakwambia niko wapi uniletee. Lakini ukinichungulia kwa makusudi nitakupiga tena. Alizungumza Valentina huku akiwa anajaribu kutazama kushoto na kulia kama angeweza kujua pale palikuwa ni wapi. Yaani kumbe bado hujaacha kupiga eh? Basi mimi nakuletea nguo halafu naendelea kukuchunia tu kama kawaida. Alizungumza vile Jensen na kisha kukata simu ile. Hapo Tina alitazama kwenye shuka, akaona kuna maandishi kwenye yale mashuka yameandikwa Nyumbani Peace Village Lodge. Hapo Tina akatulia kutafakari ile hoteli iko wapi, na kwa alikuwa anawasha TV kuangalia hizo habari ambazo alikuwa anaambiwa na Jensen. Agent Festo akiwa pale hospitali moja kwa moja aliona kwamba mtu ambaye anaweza kumpatia msaada aliyokuwa na uhitaji alikuwa ni Dr. Tanas tu.
Kwa hivyo alielekea moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya Dr. Talas ambaye alimkuta na mwenzake wakiwa wanazungumza suala la mauaji mfululizo yalikuwa yanaendelea tu kutokea mpaka jana usiku, pamoja na kutekwa kwa mtoto wa Dr. Benson, yani Christina Benson. Habari dokta. Samahani kwa kuingilia maongezi, alizungumza vile Festo mara baada ya kuingia mle ofisini kwa Dr. Talas. Bila shaka ndugu yangu, karibu sana, alizungumza vile Dr. Talas huku yule mwenzake akiwa anainuka kutoka nje. Asante sana dokta. Mimi naitwa Festo Anthony. Ni hakumalizia hata kujitambulisha Festo kabla Talas hajazungumza. Ni kutoka polisi kama sijakosea eh? Ni kama nakukumbuka sana eh? Alizungumza yule Dr. Talas na watu wakacheka kidogo. Haswa unajua nyinyi madaktari bwana, mnakutana na watu wengi sana, kwa hivyo ni rahisi sana kuwa na uwezo mkubwa sana kuwakumbuka sura za watu, alizungumza vile Festo kabla hajaanza kueleza shida yake iliyomleta pale. Dokta, kuna mtu ambaye tunahitaji kujua anahusikaje hapa hospitali, maana ameshaonekana mara kadhaa katika maeneo haya ya hospitali. Sijui unaweza kumtambua ama kunieleza kwamba anahusikaje hapa hospitali? Alijieleza vile kwa kirefu sana bwana Festo huku akiwa anatoa simu yake na kubofya bofya, na kisha alimpatia Dr. Talas aliyekuwa anasubiri tu kwa hamu kutazama simu ile. Dr. Talas mara baada ya kutazama ile picha mara moja tu alitoa macho kwa mshangao sana. Isabela? Alisikika vile Dr. Talas akiwa ananong'ona mara baada ya kuiona picha kwenye simu ile. Festo alimtazama Dr. Talas aliyekodolea macho picha ile kwa dakika nzima kama kuna vitu alikuwa anavishangaa kwenye simu ile. Ukweli ni kwamba Dr. Talas alishtushwa sana kuiona sura ya mke wa Dr. Benson, yani Mama Tina. Mwanzo alizania kwamba ilikuwa ni picha muda mrefu, pengine alipigwa kabla hajafariki. Lakini kila alipokuwa anaitazama aligundua kwamba kwa mazingira ambayo ilikuwa imepigwa ile picha ilikuwa haina muda mrefu kutoka imepigwa. Lakini huyo mtu alifariki miaka mingi iliyopita, alizungumza vile Dr. Talas huku akiwa anaendelea tu kuitazama picha ile. Na hiyo picha imepigwa miezi miwili iliyopita tu nje ya hospitali, alizungumza vile Festo huku dokta akiwa anaanza kumweleza Festo kama ambavyo alikuwa anafahamu yeye juu ya nesi Isabela na hata alivyofariki na kutoweka kwa wanawake wengine wawili, huku dokta mmoja akiwa amekutwa ameuawa nyuma ya jengo hilo ambalo lilikuwa limeungua moto. Kwa hivyo huyu ni mama yake na Tina, si ndio? Aliuliza vile Festo huku akiwa anachukua simu yake kutoka kwa dokta. Ya. Lakini ndio hivyo, nadhani hata Tina mwenyewe akiwa anatashanga sana. Japo kuna siku alishawahi kuniomba maelekezo juu ya ajali ya mama yake. Dakika chache mbele Festo aliaga na kisha kuondoka zake. Alikuwa hajamueleza Talas kwa nini alikuja kuuliza habari za mama huyo. Alikuwa amemwacha Talas akiwa anaumiza kichwa kushangazwa na mambo yalivyokuwa yanaenda tu. Tukirudi kule katika nyumba ya Jensen kule chini ya handaki ambako akina mama Tina walikuwa wanaendelea tu na pilika pilika zao kama kawaida, na huko alikuwa anafuatilia habari za kupotea na kutekwa nyara kwa Tina ambazo zilikuwa zinarushwa kwenye TV, ambako alikuwa anaonekana mkuu wa kitengo cha upelelezi wa makosa jinai mkoa wa Ruvuma SSP Frederick Kidubo alikuwa anazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na matukio hayo. Nikiwa kama mkuu wake wa kitengo sikumuona kutwa nzima ya jana mpaka tulipokuja kuona kuna habari zinatambaa mitaani kutekwa kwa inspekta huyo. Bila kuna baadhi ya maneno ambayo Kidubo alikuwa anazungumza na waandishi wa habari. Yaani huyo mzee hapo anapodhania yeye kwamba mwanangu kafa, alizungumza vile mama Tina huku akiwa anaifuata simu yake ambayo ilionyesha dalili fulani kwamba ilikuwa inaita. Ukweli sijawahi kabisa kushiriki katika mauaji, lakini nimejikuta tu ghafla napenda baadhi ya watu wauawe, akiwepo Lugembe, Ganza na huyu mzee, alizungumza vile Bi Selina huku akiwa anatazama TV wakiburudika na vinywaji baridi mle ndani. Lakini inatia uchungu sana unajua. Pia ni dada Tina jana alionekana na hali mbaya kweli. Hata sijui alitaka kumfanyia kitu gani maskini, aliuliza vile Amina, na hapo mama Tina aliyeshika simu yake iliyokuwa inaita alimkata jicho kali. Watawezaje kufanya chochote wakati Jason anamchunga, utasema umeshakubaliana ndoa, alizungumza vile mama Tina na watu walicheka. Jamani kaeni kimya, daktari anapiga simu eh? Alizungumza vile mama Tina huku akiwa anapokea simu ile ambayo ilikuwa inaita na ilikuwa ni kutoka kwa Dr. Mlindo. Habari dokta, alisalimia vile mama Tina kwa sauti tulivu huku wenzake yani wakina Bi Selina wakiwa wanasikiliza tu. Salama kabisa ndugu yangu. Sasa nilikuwa nakujulisha kwamba leo sikuweza kusafiri, nimeshapata ruksa na ninatarajia kusafiri kesho saa 2 usiku, alizungumza vile Dr. Mlindo kupitia simu ile ya mama Tina. Okay, nashukuru sana kwa taarifa dokta. Natumaini kwamba kesho tutaonana na rasmi kabisa tutaanza matibabu, alizungumza vile mama Tina, na Dr. Mlindo akaongeza zaidi. Bila shaka kabisa ndugu yangu.
Sema nitafika Songea kipindi kibaya sana na wenyeji wangu walipata matatizo makubwa sana. Alizungumza vile Dr. Mlindo kwa sauti fulani ya masikitiko, na Mama Tina kauliza, wenyeji wako kwani baba ni akina nani na walipata matatizo gani? Ukweli ni kwamba Mama Tina alikuwa anajua kabisa kitu ambacho Dr. Mlindo alikuwa anazungumza, lakini aliuliza tu kusudi ionekane kwamba alikuwa hajui chochote. Na ukweli ni kwamba Mama Tina pamoja na mumewe Dr. Benson ndio walikuwa ni wenyeji wa Dr. Mlindo kila akitoka Pwani au Dar es Salaam kuja mkoa wa Ruvuma, yani Songea, na walikuwa wanajuana vizuri sana, lakini bado Mama Tina alikuwa hajataka kujitambulisha kwamba ni wenyewe. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Dr. Benson. Alipata ajali miezi michache iliyopita. Leo hii tena asubuhi nasikia mwanae wa kike ambaye alikuwa ni polisi ametekwa nyara. Miaka mingi iliyopita nilikuwa nasikia mke wake pia alikufa kwenye ajali ya moto. Kwa hivyo ni familia ambayo kiukweli inapitia matatizo sana. Alizungumza pale Dr. Mlindo kwa sauti ya masikitiko sana ambayo iliuchoma hata moyo wa Mama Tina ambaye alikuwa anamsikiliza. Pole sana dokta. Wala usijali kabisa kuhusu sehemu ya kufikia na huduma zote utazipata na nadhani utajisikia kama uko nyumbani kabisa. Alizungumza vile Mama Tina, na dokta akamweleza Mama Tina kwamba yeye hakuwa na wasiwasi kabisa na Mama Tina, na ndio maana amekubali kufanya kazi hiyo ambayo inamtoa Dar es Salaam kuja Songea. Na kilichonishawishi kuja kumtibia mgonjwa wako huko ni uongeaji wako mama. Unanifanya nimkumbuke sana shemeji yangu Mama Isabela, mke wa Dr. Benson. Alifariki kwenye ajali ya moto akiwa hospitali, alikuwa ni nesi. Alizungumza vile Dr. Mlindo kabla hawajaagana na kukubaliana kwamba watawasiliana kama tu Dr. Mlindo ataanza safari ya kuja Songea kwa ndege ya saa 2 usiku. Mita mingi sana katika mji wa Songea ilikuwa imepamba moto kweli kweli kwa polisi waliokuwa wanazagaa mitaani kumsaka Kapteni Chui Mchafu ambaye inasemekana ndo aliyekuwa amemteka Inspector Christina Benson. Wapo waliokuwa kwa miguu ambao ndio wengi zaidi na wale ambao walikuwa wamepanda kwenye magari, na karibia wote walikuwa na silaha zao tu mkononi, kiasi kwamba raia walikuwa wanakimbizana tu. Yaani huyu jamaa wakimtia nguvuni hachomoki salama huyo. Walikuwa wanazungumza vile raia mara baada ya kuona askari wengi wametapakaa sana mitaani. Mitaani humo habari za kutekwa kwa Inspector Benson ndizo zilikuwa zimetawala sana. Kama sio kwenye mitandao ya kijamii basi ilikuwa ni kwenye TV. Kama sio kwenye TV basi ilikuwa ni kwenye radio. Kama sio kwenye radio basi ukikutana tu na watu wawili wamekaa pamoja, basi ungesikia wanazungumzia habari hizo tu. Si ndio yule aliyempiga risasi Kapteni Chui Mchafu hivi karibuni hapa? Mmoja alikuwa anazungumza vile na mwingine akadakia. Wewe umeshanganya. Huyo demu ndo aliyekamata dawa za kulevya za ule bosi wa Mike Makuluga yule. Hapo yangetokea mabishano makali kati ya wale watu. Hapana bwana, wewe ndio hujui lolote. Walikuwa naendelea tu kubishana mpaka alitokea mtu mwingine wa kumaliza ubishi. Acheni ubishi nyie. Hapo wote mko sawa. Yule demu hata mimi namfahamu vizuri tu. Demu mmoja mkali mkali hivi, baba yake ni daktari, aligongwa na gari hivi. Huyu ndio aliyefanya matukio yote hayo mawili. Sema ndio hivyo akaamua kumotea. Hapo ndipo ubishi uliisha na kubakia majadiliano ya kuzungumza mengine mengi. Wengine walikuwa wanadai kwamba alikuwa ametekwa kwa kulipiza kisasi cha kumpiga Kapteni Chui Mchafu risasi, na wengine walikuwa wanasema kwamba alikuwa ametekwa kwa ajili ya dawa za kulevya, ili mradi tu kila mmoja aseme la kwake. Msako mkubwa wa polisi ulikuwa unaendelea. Polisi walikuwa wanazunguka kwenye baadhi ya misitu na vichaka vya pembezoni mwa mji na kwenye hospitali zote za pale mjini. Walikuwa wanauliza kama kuna mwili wa Inspector Tina umeokotwa, lakini ukweli ni kwamba hakukuwa na dalili yoyote ya kuonekana mwili ama kuonekana msichana huyo ambaye ni Christina Benson. Lakini kwa upande wa Kidubu ambaye mara baada ya kusikilizia kwa muda mrefu kusikia kama kuna taarifa za kuonekana kwa mwili wa Inspector Christina Benson na kuona kwamba ilikuwa ni kimya huko masaa yakizidi kuyoyoma bila kuokotwa mwili wa Christina, kitu ambacho hakuwa amekitegemea kabisa, aliishia kusikitika tu. Da, mbona mpaka sasa kimya jamani, alijisemea vile Kidubu huku akiwa anatazama muda kwenye simu yake na kuona kwamba ilikuwa imeshatimia saa 4 za asubuhi. Atakuwa wapi ambapo watu wanashindwa kabisa kumuona? Ama atakuwa hajafa nini? Alikuwa anajiuliza pale Kidubu huku akiwa anabofya simu yake kupekua namba fulani hivi, na kisha aliipata na kuweka sikioni. Baadaye simu ilianza kuita. Yaani hapa nikizuba tu lazima naweza kuharibikiwa huko najiona kabisa. Alikuwa anawaza pale Kidubu huko bado simu yake iko sikioni tu. Na mara baada ya kuita sana simu ilipokelewa. Niambie mzee, kuna tatizo? Ilisikika sauti ya upande wa pili akiwa anazungumza na Kidubu. Hebu sikiliza Nkwabi, ninahitaji msaada wako sasa hivi. Nahitaji vijana 6 na silaha.
Kuna kazi ya kufanya hapa, alizungumza vile Kidubu kwa sauti ya chini kidogo. Hakuna shida kabisa mkubwa. Siwezi kukutosa kwa msaada mkubwa sana ulionipatia, na ukiachilia mbali wewe ndio umeshika makali mkubwa. Okay, sawa. Basi tukutane nusu saa baadaye nyuma ya mlima wa Chandamali, alizungumza vile Kidubu na kisha kukata simu. Wakati Kidubu akiwa anawasiliana na mtu ambaye alikuwa anaitwa Nkwabi akiomba msaada, huku nako mapacha watatu walikuwa wameisha kutana kwenye ofisi ya RPC na walikuwa wanaendelea tu kujadili mambo yao tu. Hivi ilikuwa nini tusifuatilie simu yake inapatikana kwenye mnara gani alafu tufuatilie eneo alilopo? Alishauri vile Haule, na hapo hapo RPC na staff officer wakamuunga mkono. Kwa hivyo walipanga tumwe mtu kufuatilia swala hilo kwenye ofisi za kampuni ya simu ambayo Tina alikuwa anatumia. Lakini wakati ule ule Haule akasikia simu yake ilikuwa inaita. Na alipotazama mpigaji alikuwa ni Festo ndo aliyekuwa anapiga. Ehe, kijana atakuwa na jambo jipya hapa. Hebu ngoja kwanza nimsikilize, alizungumza vile Haule kabla hajapokea simu ile ya Festo. Niambie Festo, vipi, kuna lolote ambalo umelipata? Aliulizia vile Haule mara baada ya kupokea simu ya Festo. Bosi, mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Hata salio langu halitoshi pia, sijui huko wapi kwa sasa kusudi tukutane uso kwa uso nikueleze. Alizungumza vile Festo huku akiwa anaonyesha ni mtu mwenye furaha kama vile mtoto aliyekuwa na hamu ya kumwonyesha babake matokeo mazuri ya mtihani wake wa shuleni. Ngoja kwanza nikupigie basi mimi, maana siwezi kusubiri kusikia hizo habari. Alizungumza vile Haule huku akiwa anaonyesha kwamba alikuwa na hamu kweli kweli ya kusikia habari zile kuliko hata mtoaji wa habari mwenyewe. Na kisha alikata simu na kwa kina RPC walikuwa wanamtazama tu. Jamani, kweni wapole. Sasa tunaenda kufahamu ukweli juu ya yule mwanamke ambaye alikuwa anamkimbia Tina yule. Alizungumza vile Haule huku akiwa anapiga tena simu na kuiweka sikioni. Haikuita muda mrefu simu ile ikapokelewa. Okay, nipe story sasa. Alizungumza vile Haule huku akiwa anaweka simu ile loudspeaker kusudi wote wasikie kilichokuwa kinazungumzwa na Festo. Bosi, habari iliyopo ni kwamba inanichanganya sana hata mimi. Maana yule mama ambaye anaonekana kwenye picha nimeambiwa kwamba anaitwa Isabella, ambaye ni mke wa Dr. Benson aliyelazwa wodi nambari 2 ya daraja la pili, na ndiye mama mzazi wa Inspector Christina Benson ambaye mpaka sasa kila mmoja anajua kwamba alishafariki kwa ajali ya moto miaka mingi iliyopita na alizikwa. Alizungumza vile Festo na kuwafanya kina RPC kutazama na kwa mshangao wa kutokuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisikia, na kwa sauti ya yeye bwana Festo Anthony ilikuwa inaendelea kusikika tu, ambapo alikuwa anazungumza kila kitu kama vile alivyokuwa amesimuliwa na Dr. Talas na kuzidi kuacha midomo wazi ya kina RPC. Na haijulikani kabisa anakaa wapi kwa sasa na anaishi na nani, japo kuna siku nimeshawahi kumwona yuko na mama ntilie mmoja hivi hapa hospitali. Ndio ile siku ambayo walikodi gari la yule dereva taxi bubu, na kisha Inspector Mchopa alikuwa anawafukuza na pikipiki. Alimaliza kuzungumza vile Festo. Okay, sawa. Hebu jaribu sasa kuzungumza na huyo mama ntilie, pengine inawezekana anajua ni wapi ambapo anakaa. Alizungumza vile Haule kisha alikata simu na alikuwa na tabasamu na kuwatazama wenzake ambao nao pia walikuwa na tabasamu pia. Hapo wote kwa pamoja wakajikuta wakiwa wanaongea neno moja. Sasa kazi inaelekea patamu. Na kisha wakacheka kidogo. Kwa hivyo hapo sasa tunapata picha kwamba inawezekana hili swala halijaanza leo na wala jana na wala miezi mitatu iliyopita. Alizungumza pale RPC kwa sauti ambayo ilionyesha kuingiwa na matumaini kiasi. Mimi sasa hapa inanipatia matumaini kwamba hata Tina mwenyewe mpaka sasa yuko salama. Kama kweli alichukuliwa na Kapteni Chui mchafu, basi lazima atakuwa salama. Alizungumza vile bwana Haule na staff officer akauliza, ni kivipi sasa? Ndio mpaka sasa hivi kweli hawajapatikana? Kwa swali hili Haule alicheka kidogo na kujiweka sawa sawa. Ni kama vile alikuwa ni mtu aliyekuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anafikiria. Kuna kitu ambacho kwa wingi wetu tumeshindwa kabisa kukiwaza na kukitambua. Alizungumza vile Haule kwa sauti ya kujiamini huku wenzake wakitulia kumsikiliza. Kwa nini simu yake mpaka sasa inapatikana? Ina maana kwamba mtekaji anaweza kumteka mtu na kuiacha simu yake one bila kuipokea? Na kama ilianguka wakati wa kumteka, kwa jinsi tulivyohangaika kuipiga usiku kucha inaita tu tayari ingekuwa imeshaokotwa na kuzimwa. Hapo wote walikubaliana na bwana Haule kwamba Tina alikuwa na 100% kwamba inawezekana yuko salama. Sasa kwa nini asipokee simu zetu? Aliuliza pale staff officer, na wakati ule ule mlango wa ofisi ya RPC ulikuwa unagongwa. Ingia, alizungumza pale RPC huku akiwa anaendelea tu na maongezi yao kama kawaida. Mimi nadhani tungeendelea tu kupiga simu na mwisho tutapata majibu tu. Kama sio yeye mwenye simu basi aliyeokota atakuwa ni mtekaji.
Alizungumza vile Haule huku wote wakiwa wanatazama mlangoni kumuona yule aliyekuwa anaingia mle ndani alikuwa ni nani. Alikuwa ni katibu wake bwana RPC. Samahani afande, Inspector Daniel alikuwa anahitaji kumuona staff officer. Alizungumza vile yule karani wa RPC, na hapo Haule akajibu haraka, na yule askari ambaye ni wa kike alitoka na kisha kufunga mlango. Mwambie tu aingie. Jibu hilo liliwashangaza sana kina RPC na staff officer. Kwa nini bwana Haule? Kwanza tupo kwenye kikao, alafu mimi ndio mwenye ofisi, kwa nini unasema aingie tu? Aliuliza pale RPC kwa sauti ya kutokupendezwa na jambo hilo. Haule akamwonyesha ishara ya kukaa kimya na kisha yeye akazungumza kwa sauti ya chini kidogo. Ungeharibu kitu hapa. Kwanza kuna kitu ambacho wewe hujakijua hapa. Hivi unajua kwamba huyo ni mtoto wa Rugembe ambaye ni mmoja kati ya marafiki wa marehemu na mmiliki wa hoteli ya Mike Makuruga? Na kama unakumbuka ni kwamba alitolewa kwenye pelelezi. Unajua sababu ya kutolewa ni nini? Aliuliza vile Haule, na wakati ule ule pia mlango ukagongwa kwa mara ya pili tena. Ingia, alizungumza vile RPC wakati ule staff officer alikuwa anajifanya kama alikuwa anachezea simu hivi. Staff officer kuacha kuchezea simu ile na kwa akiwa anajikuta akiwa anapiga namba za Tina, huku Daniel akiwa anaingia ndani na kusalimia kijeshi. Wakati ule pia akina Lugembe walikuwa msibani wanaendelea tu na shughuli za msiba wa bwana Kitomari ambaye mazishi yake yalikuwa yanafanyika siku ya kesho mchana, huku alikuwa anaendelea tu kusubiri matokeo ya kazi yao ya jana ya kumpatia sumu Tina. Mimi naona kwamba wacha niende kule gerezani kusudi nikazungumza na Yasoni. Alizungumza vile Ganza ambaye alikuwa na wenzake pale msibani, huku akiwa anabakia wanne tu mara baada ya wenzao wawili kupoteza maisha. Nadhani hilo nalo ni jambo jema sana, ili umuhakikishie pia Kidawa hatoki pale, lakini muhakikishie pia kwamba Kidawa hatoki pale hotelini, asije akakutana na yule kijana alafu akawa ndiye mtu wa habari wake. Alizungumza vile Lugembe kabla Ganza hajaondoka kwenye gari yake, huku akiwa anamwacha Samson akiwa anaendelea tu kusimamia shughuli za pale msibani. Lakini mbona muda unaenda alafu kidogo hatuambii kama wameshaona mwili wa yule binti ama la? Aliuliza vile bwana Makombe akiwa anaonyesha kutilia mashaka juu ya kama Tina ni kweli ameshakufa kwa ile sumu ambayo Samson alisema kwamba ameiweka au la. Pengine atakuwa amekufa mikononi mwa Kapteni Chui Mchafu. Sasa anajiuliza namna kutupa mwili au tupe wapi. Alizungumza vile Kumbala na wenzake wakajipa moyo kwa hoja ile kwamba inawezekana Tina wakati anaokolewa na Kapteni Chui Mchafu alikuwa ameshafariki tayari. Huku akiwa anaanza sasa kusikia njaa, Tina akawa anaangalia TV ambayo mara kwa mara ilikuwa inarudia rudia kumuonyesha RCO Kidubu ambaye alikuwa amemfukuza kazi jana jioni. Alikuwa anazungumza kwa huzuni sana kupotea kwake pamoja na vifo vya nesi na vijana watatu waliookotwa kwenye mto Matalawe, ambao Tina aliwakumbuka vizuri sana vijana wale kwamba ndio wale waliokuwa wamechinjwa na mtu aliyekuwa amemwokoa na kumnusuru kutoka kwenye kubakwa na kifo na kumleta pale kwenye ile hoteli kubwa na nzuri. Ambapo sasa Tina alipoanza kukumbuka matukio ya jana jioni, kuanzia muda ule anapigiwa simu na Kidubo na alikwenda kumweleza kwamba amefukuzwa kazi na kwamba hatakiwi kabisa kuingia ndani ya nyumba aliyokuwa anaishi mpaka uchunguzi ukamilike. Tina alikumbuka mida ambayo alikuwa amefukuzwa na yule nesi pale kwenye hoja nambari 2 ambayo alikuwa amelazwa baba yake, na kujishangaa kwa nini alikubali kufukuzwa wakati yeye ndiye mwenye dhamana kubwa sana kwa baba yake, na aliambiwa kwamba yeye pamoja na Jason ndio wanaostahili kuingia muda wowote pale kumtazama baba yake. Alikuwa anajiuliza vile tu Tina, kweli mimi nilikuwa ni mjinga sana kumwacha yule nesi ambaye kumbe alikuwa na mambo yake ya kufanya mle ndani. Alikuwa anawaza vile Tina ambaye hakuisha pale. Aliendelea kukumbuka tu vile ambavyo alikuwa ametekwa na kudodosha simu yake. Sasa hii simu itakuwa imefikaje hapa? Kwa hivyo Chui Mchafu ananifuatilia kila ambako naenda, si ndio? Na aliniona kabisa nilivyokuwa nadodosha simu yangu. Alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anakumbuka matukio zaidi pamoja na yale ya zamani, ikiwa ni lile la kumuona akiwa anapigana na yule kijana nje ya nyumba yake na lile la siku chache zilizopita pale Makema Kuluga Motel ambapo alimuona Kapteni Chui Mchafu feki na Chui original ambaye huyu alikuja kumwokoa. Ina maana kwamba hata wale ambao walikuwa na waua pale hospitali walikuwa wanakuja pale kwa lengo la kumuua baba. Alikuwa anawaza vile Tina ambaye alianza kufungua kichwa chake sasa alipokumbuka jinsi Samson alipokuwa anamchania nguo zake na kufungua suruali yake tayari kwa kumbaka kama alivyokuwa amefanya kwa Veronica ambaye huyu alikuwa ameingiliwa kinyume na maumbile kabla ya kuuawa. Hapo Tina alijikuta akiwa anatetemeka kwa msisimko sana kwa maumivu ambayo angeyapata, na kwa alikuwa anavuta picha kwamba Kapteni Chui Mchafu alimchukua akiwa nusu uchi kabisa na kumpa huduma zote kama ambavyo alikuwa ameanza kuziona wakati akiwa anamtoa pale kwenye ile nyumba ya wabakaji.
Shenzi sana huyo. Yaani kumbe wakati anene kwa pale alikuwa ananichungulia kabisa. Alikuwa anawaza Valentina huku akiwa anatabasamu, na kwa alikuwa anakumbuka kwamba kijana huyu aliyekuwa amemsaidia ndiye ambaye alimpiga risasi ya tumbo pale hospitali siku chache zilizopita. Na kwa kukumbuka hilo pia akakumbuka pia siku mbili nyuma pale Maki Makuluga Motel ambapo alivyokubali kupigwa teke kwenye kidonda chake kwa ajili ya kumkinga yeye asitandikwe teke la kichwani. Lakini wakati akiwa anakumbuka swala hilo, likamjia tukio la kumuokoa na risasi. Maana chui aliruka na kumuokoa kwa namna ya pekee sana. Na Tina alikuwa analinganisha tukio jingine la kuokolewa kwa namna ile ile na kijana Jason ambaye japo hakuwa na uwezo wa kupiga hata kidogo, lakini pia alikuwa na moyo wa kipekee sana, maana aliweza kumlea na kumfanyia mambo mengi ambayo alimfanya siwaze kuwa na mpenzi. Maana jinsi alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni zaidi ya mpenzi kwake. Wakati Tina akiwa anaendelea tu kuwaza mambo hayo, mara akasikia mlango wa chumba kile ulikuwa unagongwa. Nani? Aliuliza Valentina huku akiwa anatazama kushoto na kulia kama angeona nguo ya kujisitiri. Mimi ni mhudumu na kuletea supu ulilipiwa na wenzako jana. Ilikuwa ni sauti ya kike ya mhudumu. Na okay, subiri kidogo nakuja, alizungumza Valentina huku akiwa anavuta taulo ambalo lilikuwa limewekwa juu ya kochi lilikuwa limekunjwa vizuri na kujifunga kuanzia kifuani. Alikuwa anaondoa kwanza nguo zake ambazo zilikuwa zimechanika na kisha aliusogelea mlango na kuchungulia kwenye tundu la funguo ambalo alikuwa na funguo zake. Ni kama alikuwa amejiridhisha na yule mtu ambaye alikuwa anagonga mlango. Hapo ndipo alipojaribu kufungua mlango, lakini alishangaa sana kuona kwamba ulikuwa umefungwa na funguo. Alishangaa ni nani alikuwa amefunga mlango ule na alitokaje mara baada ya kufunga. Hapo tena alianza kutazama huko na kule kama angeona funguo, na alipotazama juu ya lile kochi ambalo alikuwa ametoa taulo, alishikwa na mshangao wa ghafla sana. Ilikuwa ni mara baada ya kuona ufunguo wa mlango na pembeni kulikuwa na bastora pamoja na kitambulisho chake cha kazi. Tina alitabasamu kidogo na kwa alikuwa anachukua kitambulisho na funguo ambayo ilikuwa ni moja tu. Alifungua mlango huku akiwa anashangaa kitambulisho chake tu. Oh dada, umeamka? Maana jana uliletwa hapa ukiwa umelewa sana. Wenzako walikubeba tu, alizungumza vile yule mhudumu aliyekuwa ameshika treli iliyokuwa na kifungua kinywa cha supu ya kuku na chapati pamoja na soda baridi kabisa, ambayo ukitazama kwa haraka ungesema kwamba ile soda ilikuwa inatoka jasho hivi. Tena alishangaa kwa maneno ya yule mhudumu kwamba wenzake walimleta akiwa amelewa sana, na wakati alitegemewa kuambiwa kwamba kuna kijana mmoja alikuwa amemleta pale, lakini hakutaka kuuliza kwa sababu kama angeuliza alijua kwamba angeanza kutiliwa mashaka. Si unajua bwana, wengine pombe hizi hatuziwezi, kidogo tu tumeshalewa, alizungumza Valentina huku akiwa anapokea ile tray kutoka kwa mhudumu ambaye hakutaka aingie ndani. Shukuru tu ulikuwa na wanawake wenzio, sasa ungekuwa na wanaume ingekuwaje? Na hivyo ulivyo mzuri dadangu wewe, alizungumza vile yule dada mhudumu kwa sauti ya kutahadharisha kidogo. Tina ambaye alikuwa anajua kilichokuwa kimetokea, japo alikuwa ameshangazwa na kusikia kwamba alikuwa ameletwa na wanawake, akaishia kutabasamu tu na kwenda kuweka ile tray mezani kwake. Yaani hebu fikiria dada, ilibidi waombe funguo kusudi wa kufungia mlango kwa nje, alizungumza vile tena yule dada ambaye alionekana kusikitishwa sana na hali aliyokuwa nayo Tina jana usiku. Hapo Tina ndo akapata jibu la jinsi mlango ulivyokuwa umefungwa. Dadangu, hayo mengine wewe aache tu, nadhani ungejua kweli usingezungumza kabisa, alizungumza vile Tina ambaye ni kama aliona lawama zinazidi sasa. Sawa dada, lakini muda nao umeshaisha tayari, jitahidi uondoke na vinginevyo utalipia tena, alizungumza vile mhudumu na kuondoka zake akimwacha Tina akiwa anafunga mlango na kuanza kuwaza juu ya wanawake gani waliokuwa wamemleta pale hotelini jana. Kama atakuwa ni yule mwanamke ambaye anafanana kabisa na mama yangu nini? Kwa sababu nilimuona kabisa siku ile anaingia kwenye gari la Captain Chui mchafu. Alikuwa anawaza Valentina akiwa anaitazama ile tray mezani ambayo ilikuwa na mazagazaga ambayo mara kwa mara Jensen huwa anamletea kipindi anapokuwa amekunywa pombe siku iliyopita. Tina akajikuta akiwa na tabasamu kidogo. Hapo alikumbuka kwamba yeye na Jensen walikuwa wameshamaliza tayari ugomvi wao mara baada ya Jensen kumpigia simu, na alikuwa hajapata jibu la wanawake gani waliomleta pale pale jana usiku. Tina aliona kwamba ni bora aoge kwanza ndipo aje afakamie ile supu, lakini akiwa anaingia tu bafuni akasikia simu ilikuwa inaita, na alipotazama mpigaji alikuwa ni nani, aligundua kwamba alikuwa ni staff officer. Hapo Tina alikumbuka kosa ambalo alikuwa amefanya jana mara baada ya kufukuzwa kazi na Kidubo. Ningempigia simu huyo kumbe sangenisaidia jamani pale jana, alikuwa anawaza Valentina huku akiwa anapokea simu ile haraka. Karibu sana Daniel, kuna mpya lolote?
Alizungumza vile RPC wakati ule staff officer alikuwa anasikika akiwa anasema, "Halo Tina, vipi, uko sawa?" Wote wakamtazama staff officer ambaye alionekana kutoa macho yake kwa mshangao kweli kweli, maana hata yeye hakuamini kabisa kama simu ya Tina ingepokelewa muda ule. "Niko salama kabisa afande, shikamoo," alisalimia vile Tina, lakini staff officer alionekana kwamba hakuwa na habari kabisa na salamu ile kutokana na mchecheto aliokuwa nao mara baada ya Tina kupokea simu. "Uko wapi Tina na akina nani waliokuteka?" aliuliza vile staff officer. "Niko hapa kwenye hoteli moja hivi inaitwa Nyumbani Lodge. Sipo na watekaji afande. Mengine nitakueleza nikifika ofisini," alizungumza vile Tina akiwa anaonekana kusita kueleza kilichokuwa kimemkuta. "Okay, sawa, tunatuma askari waje kukuchukua sasa hivi mara moja, lakini kwa makini," alizungumza vile staff officer, lakini Tina kadakia. "Hapana afande, nimeshatafuta usafiri tayari ninakuja," alizungumza vile Tina kwa akiwa anaonekana kwamba alikuwa amekumbuka jambo. "Lakini una uhakika kabisa na usalama wako? Na ni usafiri gani ambao unakufuata?" aliuliza vile staff officer ambaye hakutaka kabisa kufanya makosa kama aliyokuwa ameyafanya mwanzo. "Kuna ndugu yangu anakuja kunichukua hapa. Nitafika tu hapo ofisini afande bila tatizo lolote. Ama kuna tatizo?" alizungumza vile Tina ambaye alionekana kutotaka mtu afike pale hotelini ambapo alikuwepo yeye. "Toka sawa basi, pita hospitali kuangalia afya yako kwanza na kisha tujulishe kama utahitaji msaada, na ukimaliza kucheki basi kapumzika kidogo nyumbani kwako. Halafu saa 8 hivi gari itakufuata hapo nyumbani kusudi uje ofisini haraka. Hakikisha huonani na watu, maana habari zako zimeshatapakaa kila sehemu." Alimaliza vile staff officer na alikata simu yake, na kisha wote mle ndani pamoja na Inspector Daniel mwenyewe wakaacha vicheko kwa furaha mara baada ya kuona Tina amepatikana. "Lakini kwa nini umekubali awe mwenyewe wakati unajua kabisa kwamba anawindwa vibaya sana?" aliuliza pale RPC, na wote wakasubiri jibu kutoka kwa staff officer. Ni wazi kabisa Tina anaonekana kwamba hapendi swala la kufuatwa pale alipo. Hata sijui ni kwa nini, lakini sio kwamba ninamwacha peke yake. Inabidi tutume walinzi kwa siri siri kusudi wamfuatilie, wamlinde muda wote, maana mpaka sasa tujui kabisa amepona pona vipi, alizungumza vile staff officer, huku Inspector Daniel ambaye naye alikuwa mle ofisini pia na wale akina RPC pamoja na mkurugenzi wa usalama wa taifa Bwana Haule alikuwa anasikiliza tu mipango ya wale vigogo waliokuwa wanazungumza. "Umezungumza jambo la msingi sana staff officer. Nadhani mtu wa kutoa ulinzi kwa Tina ni huyu huyu Inspector Daniel hapa. Na tena na gari lake binafsi yote itasaidia," alizungumza vile Bwana Haule, huku ikifuatia pia na kauli ya Inspector Daniel. "Na tena gari langu lina mafuta full tanki kabisa," alijibu vile Daniel huku akiwa anajiamini, huku akiwa na tabasamu kweli kweli. "Okay, sawa. Basi ondoka sasa hivi, elekea nyumbani Peace Lodge kule Msamala, karibu kabisa na eneo la stendi mpya kule, na utupe ripoti kila hatua ambayo unafikia, na umtazame kila anakoelekea. Angalia mtu yoyote anayefuatilia pia ni nani, kisha tupatie ripoti," alizungumza vile RPC. Napo Daniel akatoka pale ofisini akiwa anawaacha wale mabwana watatu akiwa anaendelea kuzungumza tu. Bwana Masumbuko Ganza ambaye yeye ni mwenyeji wa Sikonge mkoani Tabora, mida hii ya saa 5 kasoro asubuhi alikuwa anaegesha gari lake kwenye maegesho ya magari ya gereza kuu la mkoa wa Ruvuma, na kisha alielekea moja kwa moja kwenye jengo ambalo lilikuwa na ofisi ya mkuu wa gereza, ambako huko alipokelewa na askari mmoja wa kiume aliyekuwa amekaa pembeni ya mlango ambao walikuwa umefungwa. "Karibu sana mzee, karibu sana," alizungumza vile yule askari kwa sauti ya uchangamfu kweli kweli, na huku alikuwa na tabasamu akiwa anaonyesha anamfahamu vizuri sana Bwana Ganza. "Asante sana kijana, vipi mheshimiwa yupo?" aliuliza vile Ganza kwa sauti ambayo haikuwa na chembe ya urafiki, nadhani kutokana na mawazo ambayo alikuwa nayo. "Yupo mzee, wacha nimweleze kwamba nahitaji kumuona," alizungumza vile yule askari ambaye safari hii hakujichekesha chekesha tena kama mwanzo, na kisha aliingia na kufungua mlango wa ofisi ile na kuingia ndani, ambako kwa kukaa sana alitoka na kumweleza Ganza kwamba anaweza kuingia tu. Ganza akaingia ndani ya ofisi ile. "Karibu sana Bwana Ganza," alikaribishwa vile na mkuu wa gereza akiwa anaonyeshwa kiti ambacho kilikuwa mbele yake kwamba akae. "Nashukuru sana mheshimiwa," alizungumza vile Ganza na kisha alishusha pumzi. Ungesema kwamba pengine alikuwa ametoka kwenye safari ndefu ya kuchosha hivi, kwa hivyo alikuwa amechoka kweli kweli. Wawili hawa ambao walikuwa wanafahamiana walisalimiana vizuri na kisha maongezi yalianza pale ofisini. "Niambie Bwana Ganza, umekuja kwa ajili ya rafiki yako Bwana Yasoni?" aliuliza vile mkuu wa gereza. "Ndiyo ndugu yangu, lakini nimekuja hapa na maombi mawili," alizungumza vile Ganza, kisha akatulia kidogo kuona mkuu yule wa gereza atapokea vipi. "Na kusikiliza ndugu yangu, maana hapa ungechelewa kidogo tu usingenikuta."
Nilikuwa najiandaa kuelekea msibani sasa hivi hapa, alizungumza vile mkuu wa gereza. Moja, naomba kumwona Bwana Yasoni. Lakini pili, nilikuwa naomba ufanye mpango wa kumhamisha huyo Bwana Yasoni kutoka hapa apelekwe kwenye gereza ambako huko akikaa wiki tu atajiona huko kuzimu. Alizungumza vile Ganza huku akiwa anamtazama Bwana Jela ambaye alishika kidogo na kisha alizungumza. Hapo hakuna gumu kabisa Bwana Ganza. Nadhani siku chache tu mbele nitamhamisha huyu mtu wako, nitampeleka huko Kitai Mbinga huko. Huko lazima ione thamani ya jela. Alizungumza vile Bwana Jela huku akiwa anachukua notebook yake na kisha kuandika jina la Yason Victor mbele yake akiwa anaandika na kitai. Yaani kaka, naomba hata siku hizi chache atakapokuwepo hapa basi aishi maisha magumu sana. Nikija kabla hajaondolewa hapa kuna kitu lazima niambie. Maana natarajia ataishi maisha magumu sana hapa. Alizungumza vile Ganza vile kwa msitizo, na kama kawaida yake ya Bwana Jela katabasamu tu, wala usio na wasiwasi kabisa Bwana Ganza. Nitazungumza na vijana wangu kusudi wafanye kazi. Maongezi yale ya muda mfupi yaliishia kwa Bwana Jela kupiga simu mapokezi kwamba wamruhusu Ganza waonane na mfungwa Yasoni, japo siku ile haikuwa ni siku ya kutazama kabisa wafungwa pale gerezani. Tina alikuwa ameshamaliza kuoga tayari na sasa alikuwa anapata supu huku akiwa amejifunga taulo tu. Mawazo yalikuwa yanasokota sana kichwani mwake. Yaani waje kunichukua mimi hivi nilivyo sasa hivi? He. Si bora hata jinsi la nione tu kwa sababu ana heshima kidogo. Hata ukimwambia kwamba nisubiri niingie chooni nikavae atasubiri. Alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anataja sababu ya kutokukubali kuja kuchukuliwa na wale askari wenzake. Alafu anasema kwamba eti niende hospitali nikapimwe. Ama nadhani kwamba nimebakwa nini? Alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anacheka kidogo, na wakati ule ule pia simu yake iliita. Alipoitazama jina la mpigaji ni nani, aliona kwamba alikuwa ni Jensen. Alipokea haraka simu ile. Vipi, umeshapata nguo tayari? Aliuliza Valentina kwa sauti iliyokuwa imekosa subira kabisa. Ndio, nimeshapata sasa hapa najiuliza nikuletea wapi? Ilisikika sauti ya Jensen iliyokuwa tulivu kweli kweli ikiuliza vile. Okay, basi niletee kwenye hoteli fulani hivi inaitwa Nyumbani Lodge. Alizungumza Valentina kwa sauti iliyojaa furaha kweli kweli. Ile ya Msamala stendi mpya kule au? Aliuliza vile Jensen, ungesema haijui kabisa. Wakati kutoka usiku wa manane yeye ndo alikuwa anailinda hoteli hii ambayo Tina alikuwa amelala usiku kucha akiwa hajitambui. Ndo hiyo hiyo. Kwanza umenunua nguo gani kwani? Aliuliza Valentina, lakini hakusikia jibu lolote ile kutoka kwa Jensen. Wewe Jensen wewe? Tina aliita tena, lakini bado simu ilikuwa kimya tu. Alitoa simu yake sikioni na kisha kuitazama simu yake, na kumbe ilikuwa imeshakatwa kabisa. Pia ndio maana yule nampigaga vibao hivi hivi. Wana sasa nakata simu wakati mimi bado nilikuwa naendelea kumuuliza maswali. Alizungumza Valentina huku akiwa anairudisha simu pembeni yake, yani juu ya kochi ambapo palikuwa na bastora pia. Tina kaitazama ile bastora kwa sekunde kadhaa na kwa alikuwa anaendelea tu kula supu. Hivi ina maana kwamba Afande Kidubu anahusika moja kwa moja na mambo haya yote ambayo yanaendelea? Alijiuliza Valentina huku akiwa anaendelea kula, na sasa alikuwa anakaribia kumaliza kabisa kula. Kwa sababu hii silaha na kitambulisho alivichukua yeye. Alafu nikawasikia wale vijana wanasema kwamba wakisha ni wao wataniwekea vitu vyangu. Alikuwa anazidi kuwaza Valentina, na kwa alikuwa anakumbuka kwamba alikuwa amemuona Kidubo kwenye TV akiongea kwa masikitiko sana kuhusu yeye kutekwa. Na tena alikuwa anamzungumzia kama ni askari wake na akisema kwamba hakuwa amemuona kutwa nzima. Kwa hivyo Afande Kidubo yeye anahusika na kila kitu, ama itakuwa anashirikiana na wale wazee wa Mike Makuluga Motel wale. Hapo Tina alianza kuvuta kumbukumbu za matukio aliyokuwa amempatia ushahidi wa kwamba Kidubo alikuwa anahusika moja kwa moja na mauaji pamoja na ajali ya baba yake. Kwanza alimuondoa kwenye uchunguzi wa kifo cha Veronica, na pili kumnyima pesa ya kwenda kulipa matibabu ya baba yake. Na pia alikumbuka alipopewa jukumu la kwenda kusimamia usalama wa wabunge wa kamati ya ulinzi na usalama. Kilichomtokea ilikuwa ni kuwekewa dawa kwenye waini aliyokuwa amekunywa. Na pia wakati ule ule Sajenti Monica naye alikutwa ameuawa kule hospitali mkononi akiwa na chupa ya sumu. Lakini kama haitoshi, alikumbuka siku ambayo Kidubo alimpigia simu aende pale hospitali haraka, wakati yeye alikuwa anaingia kuonana na mfungwa wa kesi ya kumbaka kidawa. Hayo ilikuwa ni baadhi ya mengi aliyokuwa anayakumbuka. Hayo na matukio mengi yakiwemo yale ya pembe za ndovu kudanganya kwamba zilikuwa ni pembe za ng'ombe na kulazimisha msindikize marehemu Kitomale pale hotelini ambako huko alienda kunusuriwa kuuawa na kuokolewa na Kapteni Chui Mchafu. Pia alikuwa anampa majibu kabisa kwamba bosi wake wa kazini Bwana Kidubo alikuwa anashirikiana kabisa na watu wabaya. Kumbe sijafukuzwa kazi. Sasa naenda kumweleza yote afande staff officer.
Hivyo ndivyo alivyokuwa ameamua Christina Benson. SSP Kidubo yeye mara baada ya kuwa alikuwa ameshamaliza kuzungumza na Bwana Nkwabi, akikubaliana kwamba wakutane Msamala nusu saa ijayo. Sasa alikuwa anaelekea sehemu ile ambayo ilikuwa ni sehemu muhimu sana kwake kwa ajili ya kupata msaada wa vijana pamoja na silaha. Alikuwa anatoka nyumbani kwake alipoachwa na dereva wa polisi akimuuliza kwamba atampigia simu kusudi amfuate, naye akatoka na gari yake binafsi aina ya Toyota Crown nyeusi, na kwa mara kwa mara alikuwa anawasiliana na Nkwabi kujua yeye alikuwa amefikia wapi. Redio ya kwenye gari yake muda wote ilikuwa inazungumzia tu swala la kupotea kwa msichana Inspector Christina Benson pamoja na vifo vya watu wanne, moja ikiwa ni nesi yule aliyeuawa kule hospitali ndani ya wodi nambari 2, huku watatu walikuwa ni wale vijana ambao mpaka sasa haikufahamika kabisa walikuwa ni akina nani. Dakika 15 zilitosha kabisa kumfikisha Kidubo maeneo ambayo alikuwa anahitaji huko Msamala, ambako alimkuta Nkwabi alikuwa ameshafika tayari akiwa na vijana 6 walikuwa wamesimama nje ya gari aina ya Land Rover, na Kidubo alitabasamu kabla hajashuka kwenye gari yake ambalo vioo vyake vilizibwa na tintedi ili kuliona tu gari la Bwana Kidubo. Bwana Nkwabi alisogelea na kufungua mlango wa abiria wa mbele na kuingia ndani ya gari. "Niambie bosi wangu," alizungumza vile Nkwabi mara tu baada ya kufungua mlango na kuingia mbele kwa Bwana Kidubo. "Bwana, kulikuwa na tatizo kidogo," alizungumza vile Kidubo na kuanza kumsimulia mkasa uliomtokea juu ya kumfukuza kazi Tina ili kupata sababu ya kumnyang'anya silaha pamoja na kitambulisho, na ili awawezeshe akina Samson wamteke kwa urahisi na kisha wamuue. Lakini nahisi wameshindwa kabisa kukamilisha kazi. Na kama ulivyosikia kwenye vyombo vya habari kwamba kuna vijana watatu wameuawa. Sasa ni kati ya watu ambao walitumwa kazi ya kwenda kumkamata huyu msichana. Alizungumza vile Kidubo akiwa anaendelea tu kumweleza Nkwabi kwamba wasiwasi wake ni kwamba chui mchafu kama alimwokoa Tina na kumuisha kwenye matibabu, basi lazima atakuwa amenusurika na kifo. Ambaye zaidi wamechukua silaha na kitambulisho ambacho mara ya mwisho mimi ndio nilivichukua kwa msichana huyo. Kwa hivyo hapo moja kwa moja nitaonekana mimi ndiye niliyepanga mchongo mzima. Aliendelea kuzungumzia vile Kidubo kwa masikitiko makubwa sana. Naomba uwe tayari na vijana wako popote atakapoonekana. Kama yuko hai, basi auawe mara moja. Na tena kushambuliwa kushtukiza tu. Alafu kama kawaida, mimi nitawalinda kama mkuu wa kitengo cha upelelezi katika jeshi la polisi mkoa. Alimaliza kuzungumza vile Kidubo. Usiwe na wasiwasi kabisa Bwana Kidubo. Hiyo ni kazi ndogo sana, lakini naomba kitu kimoja tu. Tunza ahadi yako. Hakikisha askari wako hawaleti fujo kwa vijana wangu, aliomba vile Bwana Nkwabi. Hapo alifanya makubaliano na Kidubo aliahidi kwamba atawapatia donge nono mara baada ya kumaliza shughuli hiyo. Cha msingi hakikisha simu yako iko wazi muda wote tu, alizungumza vile Kidubo wakati Nkwabi alikuwa anashuka kutoka kwenye gari. Usio na mashaka kabisa kaka, alizungumza vile Nkwabi na wakaagana na kisha kaondoka zake kurudi mjini. Inspekta Daniel alifika maeneo ya nyumbani Lodge na kisha kuingiza gari lake ndani kabisa ya uzio wa hoteli ile kubwa ya kisasa ambayo hata yeye pia alishawahi kulala pale mara kadhaa, na wanafanya vile akiwa na mwanamke ambaye kama sio alimuona kuwa na hadhi ya kulala pale, basi amemsumbua katika kumpata sana, ama ni mke wa mtu. Kwa hivyo alikuwa anakuja kujificha pale kwenye hoteli ile tulivu ambayo mida hii ilikuwa na watu wachache sana walikuwa wanaendelea kupata vinywaji pamoja na chakula. Daniel aliacha gari lake kwenye maegesho yaliyokuwa na magari mawili matatu na kisha alishuka na kuelekea kwenye moja kati ya vijumba vidogo vilivyokuwa vimetengenezwa kwa mfumo wa mwamvuli hivi na kisha kukaa. Mara kaja mhudumu ambaye alimwagiza bia. Ukweli ni kwamba kwa upande wa Daniel, yeye alikuwa anaona kwamba kuagiza soda akiwa maeneo ya baa yalikuwa ni matumizi mabaya sana ya maeneo. Dakika chache baadaye akaletwa bia yake na kuanza kuinywa. Na kwa mara kwa mara alikuwa anajiuliza kwamba inakuwaje mtu atekwe alafu akutwe kwenye hoteli nzuri kama ile. Huyu dem bwana asijifanye mjanja huyu. Jana lazima abanwe kusudi azungumze ukweli. Alikuwa anawaza vile Daniel huku akiwa anashusha bia yake taratibu. Kanaweza kuleta matatizo kwa wazee hawa kufikiria kwamba ndio waliokuwa wamemteka, na kumbe kamefichwa tu na basha wake kisingizio kwamba kametekwa. Aliendelea kuwaza vile Daniel huku akiwa anakunywa bia yake taratibu. Wakati Daniel anaendelea tu kunywa bia ile, mara akasikia mungurumo wa gari ilikuwa linaingia pale hotelini. Ile anageuka tu na kulitazama, lilikuwa ni gari dogo aina ya Toyota Vitz lenye rangi ya pinki. Hapo Daniel moyo wake ulishtuka kwa mapigo ya moyo wake kwenda mbio, na alikuwa anajihisi kijasho chembamba kinamchurizika. Akajiweka vizuri kulitazama vizuri gari hilo ambalo lilielekea kwenye maegesho ya magari na kisha kusimama.
Na kisha alishuka Jensen akiwa na mifuko miwili mikubwa sana iliyoonyesha wazi kwamba ilikuwa imetoka kwenye maduka ya nguo hivi kutokana na aina ya mifuko ile ambayo ilikuwa inaonekana. Pumbavu sana. Ndio maana kutaka askari waje kumchukua, kumbe yuko na wivu la wake huyu. Aliwaza vile Daniel huku wivu ukimsokota katika moyo wake, maana yeye na umaridadi wake wote bado alikuwa hajafanikiwa kabisa kumnasa binti huyo Christina. Halafu dereva tu wa taksi bubu ndo aje kulala na Tina sehemu nzuri kama hii. Alikuwa anawaza vile Daniel alikuwa anaendelea tu kumtazama jinsi na aliyekuwa anaelekea ndani ya hoteli, na kwa alikuwa anatoa simu yake na kuiweka sikioni, akionekana kwamba alikuwa anampigia mtu fulani hivi. Na ujinga kabisa huu, alijisemea vile Daniel alikuwa anainua chupa ya bia na kisha kuigugumia kwa hasira hadi alipohakikisha kwamba ilikuwa imeisha, na kisha aliagiza nyingine tena, na huku alikuwa anatoa simu yake na kuipiga sehemu. Bwana Yason Victor akiwa kwenye selo yake ametulia tu kama kawaida, akiwa anasoma gazeti lake la siku kadhaa zilizopita, ambalo hili lilikuwa linazungumzia habari za vifo vyake na Mahumba pamoja na Kitomari. Mara kama askari magereza akiwa anakuja kumchukua. Babu, twende bwana, kama kawaida, naona leo umetembelewa. Alizungumza vile askari magereza akiwa anamuita babu kama alivyokuwa amezoea kumuita vile. Ni wa kike ama wa kiume? Aliuliza vile Bwana Yason ambaye alikuwa anatamani kumuona tena Bi Selina ama mke wake ambaye siku zote alikuwa anatamani sana kuonana naye, na hatimaye Jason alifanikiwa kuwakutanisha. Unaulizia mademu wa kitu gani babu? Wanakutia hamu tu. Ni yule rafiki yako yule, alizungumza vile askari. Hapo Yason akajikuta akiwa ananyongea kabisa, maana alijua kabisa yule rafiki yake ambaye alikuwa anamzungumzia askari alikuwa ni Ganza tu. Amefuata kitu gani huyo mpuuzi? Alikuwa anawaza vile Yason huku akiwa anatembea kuelekea kwenye ukumbi wa wageni. Dakika moja tu mbele tayari Bwana Yason alikuwa ameshakaa kwenye benchi ambalo lilikuwa linatazamana kabisa na benchi ambalo Ganza alikuwa amekaa. Walikuwa wametenganishwa tu na meza kubwa iliyokuwa katikati. Niambie Bwana Ganza, umekuja na jipya gani leo? Aliuliza vile Yason kwa sauti tulivu lakini isiyo ya dalili yoyote ya urafiki. Na huku Ganza alikuwa anamtazama Yason kwa macho ya hasira kweli kweli. Jipya hakuna. Yote kwako ni ya zamani tu. Maana tunajua kwamba Jason anakuletea habari zote kila siku. Alizungumza vile Ganza kwa sauti ya chini lakini yenye hasira kali. Yason alitabasamu kidogo. Wekenua meno tu. Hakika maisha yako yatakuwa magumu sana kwa sasa. Kabla hujaenda kuuawa huko Kitai, ni bora ukubali kushindwa na kisha utuonyeshe mali zetu kabla haja kutokea haya ambayo yanaenda kukutokea siku chache zijazo. Alizungumza vile Ganza kwa sauti ile ile ya chini lakini ilionyesha wazi kwamba ilikuwa ni sauti iliyokuwa na hasira na chuki. Lakini ndio kwanza Yason alizidi kutabasamu tu. Hivi Ganza, unadhani kwamba swala hili ni jepesi kiasi hicho kama unavyofikiria wewe? Aliuliza vile Yason kwa sauti tulivu huku uso wake ukiwa umetawaliwa na tabasamu tu. Hapo Ganza alionekana kumtazama Yason kwa macho ya hasira pasipo kusema lolote lile. Ganza, kuna kitu ambacho nashindwa kabisa kukubali, lakini utakubali tu hivi karibuni. Nadhani uache kabisa juhudi za kufanya haya ambayo unaendelea kuyafanya. Jiandae kuja kukaa huku na pengine mfungwa atakayeelekea huko Kitai ndo wewe hapo. Alizungumza vile Yason huku akiwa bado tu mwenye tabasamu usoni mwake. Unajidanganya sana Yason. Na kwa taarifa yako tumeshaanza kuwapunguza mmoja baada mwingine. Bado mkeo Selina tu na kisha mwanao Jensen anakufuata huku huku kwa kosa la mauaji. Na hapo ndipo Kapteni Chui Mchafu atakapoondoka na kukuacha unateseka jela. Alizungumza vile Ganza kwa hasira kweli kweli na kumfanya Yason atabasamu zaidi karibia kucheka. Kama nadhani umewahi kuifanya kazi gumu katika maisha yako, basi hakuna kazi gumu kama kutekeleza hayo ambayo unayowaza sasa hivi. Alizungumza vile Yason na kuzidi kumpandisha hasira Ganza. Yason, acha porojo wewe. Tuonyesha mali zetu zilipo basi, vinginevyo utatamani kufa. Alizungumza vile Ganza kwa hasira kweli kweli. Hapo Yason akaonekana kubadilika kutoka kwenye tabasamu na alikuwa anaonyesha sura ambayo haikuwa na utani kama mwanzo. Mali zenu mtazipata, lakini kwanza rudisha roho ya kaka yangu Jensen pamoja na Vasco ambao mliwaua kule Kilimalondo miaka mingi iliyopita. Alizungumza vile Yason na kumfanya Ganza acheke kabisa. Pia wewe chizi kweli kweli wewe. Uliwahi kusikia wapi hiyo? Bine badala ufikirie kuhusu mwanao na mke wako Selina, wanawaza kakako Jensen ambaye alishazikwa miaka mingi iliyopita. Hata udongo umeshamsahau kabisa. Alizungumza vile Ganza huku akiwa anaendelea tu kucheka kwa sekunde kadhaa. Lakini wakati Ganza akiwa anaendelea tu kucheka, akashangaa kusikia Yason naye akiwa anacheka. Hapo Ganza alitulia na kumtazama Yason aliyekuwa anaendelea kucheka kabla hajazungumza.
Yaani kweli naamini kwamba wewe umechanganyikiwa. Yaani unachekelea kifo Ganza? Ina maana umesahau kabisa kilichotokea kina Dono Mahumba pamoja na Kitomari, si ndio? Haujui kama wewe ni moja kati ya hao watu ambao niko na hasira nao? Alizungumza vile Yason kisha akaendelea kucheka huku akiwa anasimama. Nilidhani ya kwamba utakuwa unakuja kusalimu amri. Yaani kwamba nakuja kutazama makazi yako mapya yako vipi? Alizungumza vile Yason kisha alisogea kwenye mlango na kisha kugonga na ule mlango ulifunguliwa. Alafu alitokea askari na kisha waliondoka zao wakimwacha Ganza akiwa anawasindikiza tu kwa macho, na huku alikuwa anawatazama kwa macho ya hasira kweli kweli mpaka walipotoweka katika macho yake. Ndipo sasa naye alipoinuka na kuondoka zake huku akiwa na mawazo tele kichwani mwake. Anajiamini sana huyu mshenzi huyo. Lakini ngoja kwanza wamnyoshe mpaka ashike adabu. Alizungumza vile Ganza, na wakati ule alikuwa anaondoka pale gerezani. Tina akiwa anawaza na kuwazua hili na lile, huku mara kwa mara akikumbuka matukio aliyokuwa yanamtokea akiwa anasaidiwa na Kapteni Chui Mchafu. Tina alisikia simu yake ilikuwa inaita, akaichukua pale kwenye kochi na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Akaona kwamba mpigaji alikuwa ni dereva taxi Bubu. Alipokea simu ile haraka. Vipi, umeshafika? Aliuliza vile Tina mara tu baada ya kuipokea simu ile. Ndiyo, nimeshafika. Uko chumba nambari ngapi? Alisikika vile akiwa anauliza jinsi ninapo Tina alipokumbuka kwamba hakuwa anajua namba ya chumba alichomo. Tina akiwa amejifunga tu taulo lake kifuani, aliufuata mlango na kisha kufungua kwa lengo la kusoma namba ya chumba ambacho mara zote huwa inaandikwa kwenye mlango wenyewe wa chumba. Niko chumba namba, alizungumza vile Tina huku akiwa anautazama mlango aliokuwa ameufungua, na kabla hata hajataja namba kama na Jason akiwa mbele yake akiwa na simu sikioni, na alikuwa ameshikilia mifuko mikubwa mikubwa hivi mkononi. Macho yalikutana, walitoleana macho kama vile wamefumaniana. Tina akajishika kifuani mwake akiwa anakamata taulo lake vizuri kama vile hakuamini kabisa kama lilikuwa limefungwa vizuri. Jensen, karibu, alizungumza vile Tina huku akiwa na tabasamu. Napo Jensen huku akiwa anaonekana mwenye kuwa na wasiwasi kidogo akamsogelea Tina na kumpatia ile mifuko. Tina alipokea mfuko mmoja na kisha kwenda kuweka kitandani, na kisha aligeuka kumtazama Jensen aliyekuwa bado tu amesimama pale pale mlangoni. Alikuwa anakata simu ambayo hakuwa ameikata bado mwanzo. Ingia tu Jensen. Unadhani nilikuwa na mwanaume? Alizungumza vile Tina huku bado mkono wake mmoja ulikuwa umeshikilia pale kifuani. Hapo Jensen akatabasamu kidogo na alikuwa anatembea taratibu kuingia ndani ya chumba chake. Hapo Tina alimwona Jensen akiwa anasogea kitandani huku akiwa anatazama tazama mle ndani. Ni kama vile alikuwa anashangaa shangaa hivi mpaka macho yake alipotua kwenye suruali ya Tina ambayo aliiona ikiwa imechanika chanika. Mara baada ya kujua hilo, Tina kawahi na kwenda kuifunika na shuka suruali ile. Lakini hawajanifanya kitu, alizungumza vile Tina kama vile alikuwa anajitetea hivi, na kwa jinsi alikuwa anapeleka macho yake pembeni kukopesha asiendelee kuitazama ile nguo, na aliweka ule mfuko wake mmoja kitandani. Kaa hapo basi, naomba nisubiri, naenda kubadilisha nguo bafuni mara moja, alizungumza vile Tina akiwa anamuonyesha Jensen kwenye kochi. Jensen akaitika kwa kichwa na alikuwa anasogelea pale kwenye kochi, lakini akaonekana akiwa anashtuka kwa ghafla na kurudi nyuma hatua kadhaa, na kisha alielekea mlangoni kutazama. Tina, mimi naenda kukusubiri nje, alizungumza vile Jensen aliyokuwa anaonekana kuogopa kitu fulani hivi pale kwenye kochi. Kwa alitoka na kisha kufunga mlango, alimwacha Tina akiwa anashangaa tu kwa akiwa anasogelea pale kwenye koti kutazama kilichomshtua Jensen kilikuwa ni kitu gani. Kumbe ilikuwa ni bastora. Yaani mpuuzi kweli kweli huyu. Ina maana kwamba naogopa bastora, alijisemea vile Tina ambaye aliachana na bastora ile juu ya kochi na kisha kusogelea kitanda. Pili na mimi ni mjinga pia vile vile. Kwa nini sasa sikuificha mapema hii nguo? Alizungumza vile Tina huku akiwa anajilaumu mwenyewe, huku akiwa anafunua shuka kutazama ile nguo yake ya ndani iliyokuwa imeambatana na suruali ambayo ilikuwa imechanika. Hata sijui alikuwa anawaza nini Jensen. Atazania kwamba alinibaka nini? Alizungumza vile Tina akiwa ameishika ile nguo, na wakati ule ule pia mlango wa chumba chake ulikuwa unagongwa. Tina akaificha haraka ile nguo ambayo ilikuwa imechanika. Nani? Aliuliza vile Tina. Ni mimi hapa, kuna kitu nilikuwa nimesahau. Ilikuwa ni sauti ya Jensen. Ingia tu, alijibu vile Tina akiwa anashikilia kifua chake kuzuia taulo lisidondoke hata kwa bahati mbaya. Jensen aliingia mle ndani huku akiwa na kijifuniko kidogo cha plastiki mkononi mwake. Ndani kulikuwa na vitu vinang'ang'a hivi vyenye rangi ya blue hivi. Nilikuwa nimesahau hii. Sina wewe unavaa ile earring. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anampatia Tina kile kijifuniko kidogo sana. Oh, asante sana.
Earring ni nzuri, asante sana, alizungumza vile Tina kwa akiwa anaonyesha kwamba ni kweli alikuwa amezipenda sana zile earring. Bila kujibu kitu Jensen akaondoka zake na Tina alifunga mlango. Yaani Jensen kweli ananipenda jamani. Yaani hizi earring zinauzwa bei ghali sana. Alikuwa anawaza vile Tina kwa akiwa anazifungua na kuanza kuzipachika kwenye matundu ya masikio yake, na kisha alichukua mfuko mmoja na kuanza kuona vitu ambavyo vilikuwemo ndani yake. Kwanza kabisa Tina akajikuta akiwa na tabasamu mwenyewe kwa vitu ambavyo alikuwa ameviona mle ndani kwenye mfuko wa kwanza, ambao ukiachilia mbali viatu vyeusi vyenye visigino virefu, na pia kulikuwa na seti mbili za nguo za ndani. Yaani huyu mshenzi hivi kweli nitaacha kumzaba vibao? Alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anafungua ile seti ya nguo za ndani ambazo zilikuwa ni pamoja na bikini na sidilia pia. Aliambiwa na nani kwamba mimi navaga tu chupi tu hivi? Alizungumza vile Tina huku akiwa anajaribu kuvaa ile nguo aina ya bikini na kisha kuanza kujiangalia. Akajikuta akiwa anaanza kucheka kwa muonekano wa ile nguo ndogo ya ndani aina ya bikini. Hapo ikamjia picha jana usiku alipookolewa na Captain Chui Mchafu, jinsi mtu huyu alivyombeba akiwa nusu uchi kabisa na amefikisha mahali pale akiwa salama kabisa bila kumbaka. Hapo akafananisha na roho ya Captain Chui Mchafu alivyokuwa anaiwazia siku zote zilizopita, kiasi cha kumpiga hata risasi kabisa, na ile ambayo alikuwa anaionyesha siku zote anapokutana naye kwenye matukio kwamba alikuwa anamuokoa. Ni kweli kabisa ni mkatili, lakini ana moyo wa huruma sana. Singekuwa ameshaniua muda mrefu jamani. Alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anaendelea tu kukagua vitu ambavyo alikuwa ameletewa na Jensen. Kwa ufupi, kulikuwa na vitu vingi mno ambavyo kwa Tina vilikuwa ni muhimu sana, kama vile mafuta, lipstiki, pia mbili za suti, moja ikiwa ni suti nyeusi, nyingine ya kijivu. Zilikuwa zinafanana kabisa kama ile ambayo ilikuwa imechanika. Ukweli Tina aliona jinsi Jensen alivyokuwa anamjali na kumpatia huduma kama vile mpenzi wake. Tina ambaye alitumia muda mfupi sana kuvaa, alikusanya nguo zake pamoja na kila kitu na kisha kuelekea nje kwenye maegesho ya magari, na alikuwa mwenye tahadhari kubwa sana asione na watu waliokuwa wanamfahamu kama alivyokuwa ameambiwa na staff officer. Ndani ya ofisi ya RPC mapacha watatu walikuwa wanaendelea tu kusuka mipango yao. Unajua kuna jambo hatukuweza kuliwaza mara mbili mbili. Ni kwa nini Kidubo alimtoa Daniel kwenye uchunguzi? Alizungumza pale RPC akiwa anamtazama staff officer na kisha Haule akadakia. Mlifanya vizuri sana kukaa kimya kwa sababu tusingeweza kupata majibu ya kina, alizungumza pale Haule. Na mpaka na staff officer walikuwa hawajaelewa kabisa. Ilikuwa ni kawaida sana kwao kutokuelewa jambo mpaka alizungumza mara mbili. Kivipi tena bwana Haule? Aliuliza pale staff officer. Tungepata majibu ya juu juu tu kutoka kwa Kidubo, lakini kwa sasa tunapata majibu mazuri tena ya ndani kabisa, alijibu vile bwana Haule. Majibu kama yapi bwana Haule? Aliuliza pale RPC, na hapo Haule akatulia kidogo. Kwanza kabisa Daniel ameshafanya uchunguzi mkubwa sana juu ya swala hili na ana majibu mengi sana ya kitu gani ambacho kinaendelea, japo hakutakiwa kabisa kujua kusudi atunze heshima ya baba yake. Kosa ambalo lilifanyika mwanzo ni kumhusisha na uchunguzi wa Captain Chui Mchafu bila kujua kwamba hii ni kesi ambayo itamhusu baba yake bwana Lugembe. Walipoligundua hilo wakamtoa haraka Daniel. Alizungumza vile Haule na kuwashangaza wenzake. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba Kidubo anahusika kwa kiasi kikubwa sana na swala hili, aliuliza vile RPC kwa mshangao. Hilo sio la kuuliza afande. Na tena mimi nilizania mpaka sasa tuko tumeshamweka mahabusu Kidubo, alizungumza vile staff officer. Sio haraka kiasi hicho. Hebu tucheze kwanza mchezo mmoja wa ajabu, tuisome sura ya Kidubo, alizungumza vile Haule. Na wakati ule ule simu ya staff officer ilikuwa inaita. Na alipoitazama mpigaji alikuwa ni nani? Alikuwa ni Inspector Daniel alikuwa anapiga. Alipokea simu ile akiweka loudspeaker na kuanza kuzungumza, na wenzake pia alikuwa anasikiliza kila kitu ambacho alikuwa anazungumza. Ndio Daniel, nipo ripoti bwana, alizungumza vile staff officer. Afande, nimegundua mchezo wa kijinga sana na ucheza tena hapa, alizungumza vile Daniel, na wote wakamtazama kwa mshangao na hamu ya kusikia huo mchezo mchafu ni upi. Upi tena Dani mchezo unaozungumzia? Aliuliza vile kwa shauku kubwa sana staff officer. Tina yuko hotelini hapa na yule mwanamume wake dereva taxi bubu yule Jensen, alizungumza vile Daniel kwa sauti ya hasira na kuwafanya wale maafisa watatu watazamane tu, huku Haule alikuwa anaonyesha ishara kwamba staff officer aendelee kuzungumza na Daniel. Daniel, unajua kwamba unatoa taarifa ya mtu ambaye alitekwa jana? Alizungumza vile staff officer kwa sauti iliyoonyesha kwamba muda ule hakuwa na matani kabisa.
Afande, hapa nilipo nimemwona kabisa jinsi anaingia hotelini kwa macho yangu. Ndio maana hakutaka afuatwe na askari huyo. Alizungumza vile Daniel akiwa anaonekana kuchukia zaidi. Hapo Haule akampatia ishara staff officer kwamba malize maongezi. Okay, sawa basi waendelea tukufuatilia kila hatua na kisha utanipatia ripoti. Alizungumza vile staff officer kabla ya kukata simu. Haule alianza kukuwachekesha kidogo. Vijana bwana. Yaani hapo Daniel kuna kawivu kanamsumbua. Unajua yule binti ni mzuri bwana, msifanye utani. Alizungumza vile Haule na wenzake wakacheka kidogo. Lakini lazima tuwe makini sana, pengine analosema linawezekana. Alizungumza vile RPC akionekana kuunga mkono ripoti ya Daniel. Hakuna cha kuwezekana hapa. Kuna kitu mnasahau. Jinsi anahusika kwa kiasi kikubwa sana kupona kwa Tina. Kama anamtumia Kapteni Chui mchafu kulinda familia ya mzee Benson, ambaye sasa huyu Dr. Benson huyu ndo msaada mkubwa sana wa babake na Jensen kutoka kule jela. Na hapo ndipo urafiki wa Tina na Jensen unapodumu kiasi cha Tina kumtambulisha kama ndugu yake kabisa. Alizungumza vile bwana Haule. Wote wakaona kwamba maneno ya Daniel hayakuwa na maana yoyote ile zaidi ya wivu wa mapenzi tu na kupotosha ukweli ambao utamweka baba yake bwana Lugembe matatani. Okay, sawa bwana Haule, lete mpango wa kusoma uso wa Kidobo sasa, maana baadaye inabidi tuelekee msibani kule. Alizungumza pale RPC, na hapo ndipo alianza kupanga mpango wa jinsi ya kumleta karibu Kidobo ili waweze kumsoma vizuri juu ya kuhusika kwake na kutekwa kwa Tina jana usiku. Wakati ule Tina naye ameshajua kabisa kwamba Kidobo sio mtu mzuri kabisa, na amepanga kwenda kwa staff officer kumweleza ukweli kwamba Kidobo alimnyang'anya silaha pamoja na kitambulisho kama kumfukuza kazi, halafu vifaa hivyo hivyo vilienda kukutwa kwa wale watekaji. Wakati ule Kidobo naye mipango yake bwana haijalala. Ameenda kukodi watu sita wamalize kabisa Tina ili kukiweka kibarua chake vizuri. Tukutane katika sehemu ijayo, sehemu ya mwisho, sehemu ya 20 katika msimu wa pili. Hii ni simulizi inaitwa Kiapo cha Damu. Mimi naitwa Felix Mwenda.